Ladies and gentlemen, brothers and sisters, wanangu wa Bongo 24. Shout out to you ambao wanazidi kuiaminia na kuikubali the house of all exclusive stories. Bright Mr. Mamen. Once again nimekuja kupiga story na my brother Mr. Pimbi Mea, mzee wa fakti, msanii pekee alopokea zawadi kutoka Burundi. Na pia na story hapa tutajua mengi kuhusiana naye, au sio? Mji umepoa huu. Brother vipi?
Good good mzee baba.
Uko fresh?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda mdogo mdogo.
Una wasiwasi?
Wasiwasi unatoka wapi? Watanzania wamekupa baraka. Wasiwasi unatoka wapi?
Sasa hivi unaamua wewe ushuti maeneo gani?
Unaamua wewe tu. So Watanzania wametubless.
Sasa leo Mr. Pimbi nataka tupige hii story ambayo nimeiona imetokea mitandaoni. Sasa hivi Harmonize na Rayvanny tunapenda kuona ni watu ambao wana mashup fulani hivi, kwa sababu tunaona wanakomentiana, mara Harmonize asema kuna ngoma anayokubali katika zile EP yake ya Rayvanny Flowers Part 3. Umeona kana kuna mashup yao yuko vizuri sasa hivi,
Kiukweli wamekuwa na mahusiano mazuri. Mimi niwathibitishie hilo, mahusiano ya Harmonize na Rayvanny sasa hivi yanaendelea vizuri na wanazungumza tofauti na awali. Ilikuwa ni kiasi ambacho watu hawazungumzi, wana vita, wana tofauti. Lakini nikwambie tu zile tofauti ni kama wanaume huwa mambo yanaendaga na yanaisha. Kwa hiyo yameisha baina ya Rayvanny na Harmonize, sasa hivi mambo ni bulbul. Nakwambia leo Mr. Pimbi nakuthibitishia kwa Rayvanny na Harmonize mambo ni bulbul.
kuna mashaka yoyote?
Hakuna mashaka, mambo ni bulbul. Na niwaambie tu Watanzania, tegemeeni kitu kikubwa kutoka kwa Rayvanny pamoja na Harmonize.
Eh bwana,
Vitu vikubwa, sio kikubwa. Sio kitu kikubwa, vitu vikubwa, vitu vikubwa tegemeeni very soon.
pengine ukaribu wao huu hauwezi ukaathiri baadhi ya maeneo mengine ya mziki hapa kwa bwana Rayvanny na Harmonize wamekubaliana washikaji, pengine kuna maeneo mengine wakahofia mambo yakabadilika.
Sheikh Mansur mpaka sasa hivi hatamani hata kuna nini kufungua Insta. Hatamani kuingia hata TikTok, hatamani kokote Sheikh Mansur. Sheikh Mansur anatamani kujificha. Anaogopa mara baada ya hawa vijana kuwa kwa muda mrefu hawapatani. Sasa wameelewana na mambo ni bulbul. Ni habari ambayo haifurahishi kwa Sheikh Mansur, kwa sababu wote tunamjua Sheikh Mansur, tabia yake ni mtu ambaye anapenda kuchonganisha huku na huku na huku. Nyinyi mgombane, yeye mambo yake yaende kama kawaida kwa kupitia kugombana kwenu. So hii ni habari ambayo kwa Sheikh Mansur sio nzuri, ni mbaya, kwa sababu ni kitu ambacho Sheikh Mansur hakipendi na hakitegemei. Na mimi nikwambie, kuongea ama kuelewana kwa Harmonize pamoja na Rayvanny ni dalili mbaya sana kwa Sheikh Mansur kufanya vibaya kwenye industry yake. Hey. Sasa wameungana wale miamba, wale miamba wale. Chui na tembo wameungana. Baba, huyo simba mwenyewe amsogelei tembo. Hey, anamuogopa. Sasa chui na tembo wameungana. Hebu niambie wewe kuna nini hapo? Huo moto usogeleki.
Sio kwamba labda Sheikh Mansur anafurahia kuwa na wanawe wako karibu.
Wewe hujui, wewe humjui Sheikh Mansur. Sheikh Mansur hapendi hicho kitu. Sheikh Mansur anapenda nyinyi mgombane, mtofautiane ili yeye huku mambo yake yaende. Kwa hiyo nikwambie tu na wewe pamoja na Watanzania wengine wasiojua ni kwamba kuna hii ni exclusive sasa nakupa wewe na Watanzania wengine. Kuna collab inakuja ambayo ni Harmonize featuring Rayvanny, Rayvanny featuring Harmonize. Ni collab hizi mbili, kila mmoja akamshirikisha mwenzie. Zinakuja.
Tayari washaingia studio.
Wameshaingia studio tayari, audio tayari. Nadhani wako kwenye process ya cover na baadaye waje wafanye cover. Walisimama kwa sababu ya Ramadhani na Idi, sasa imeisha. Kwa hiyo wako kwenye process ya cover sasa hizi. Video I hope baada ya cover ya audio wanaweza ka plan sasa namna ya kufanya video. Lakini mimi nikwambie tu, nikung'ate sikio wewe ndugu yangu Bongo 24 na watazamaji wapendwa wa Bongo 24, niwaambie tu wahakikishe wamesubscribe YouTube channel ya Bongo 24 ili wawe wanapata exclusive, yani zile habari motomoto kutoka upande wa Harmonize na Vanny Boy nitakuwa nazileta exclusively. Kama hivi ambavyo nimekuambia, hakuna anayejua kama kuna collab ya Harmonize pamoja na Rayvanny, Rayvanny pamoja na Harmonize, hayupo anayejua.
Ya kwao niwaambie Watanzania wakae mkao wa kula, kolabo hizi mbili zinakuja.
Muda wowote.
Baba, ardhi inatetemeka. Ardhi inatetemeka. Kumbuka lile bomu lililopigwa Hiroshima na Marekani. Lienda likachimbua ardhi. Cha chini kikaa juu, cha juu kikaa chini. Ndio bomu hili wanalopiga Harmonize na Rayvanny. Ni bomu la Hiroshima. Kuna wengine mpaka kesho hawaoni, wengine hawaongei, wengine hawasemi, wengine ni vilema, wamepata ulemavu.
Watoto.
Kila mtu ana matatizo yake kwa sababu ya bomu ya Hiroshima. Sasa ili bomu la Rayvanny na Harmonize, mimi nalipa hadhi ya bomu ya Hiroshima. Kuna watu hawataongea, kuna watu watakuwa viziwi, kuna watu watapata ulemavu kwa sababu ya bomu hili linalopigwa. Na watu watakaopata ulemavu ni wale upande wa pili, timu ya Sheikh Mansuri, sio timu nyingine. Timu ya Sheikh Mansuri. Nakwambia kuna watu watakuwa viziwi, kuna watu watakuwa walemavu, kuna watu hawatosikia, kuna watu hawataona kwa bomu hili linalokwenda kupigwa. Mark my words. Nimekuambia mimi Mr. Pimbi, mark my words.
Hii combination ya Rayvanny pamoja na Harmonize wakati ilivyokuwa ipo Wasafi walifanikiwa kufanya kazi mbili ambazo nazikumbuka. Kuna kazi moja ilitoka lakini haikuwa official, lakini kuna kazi moja ilitoka ikawa official. Na inasemekana ile ngoma ni kwamba Rayvanny yeye ndo aliandika na kila kitu, yeye ndo alifanikisha mpaka ile dubana likatoka. Of course ilifanya vizuri. Sasa hivi wako nje ya WCB, kila mmoja ana upande wake, kila mmoja ana uhuru wa kufanya kazi yake, kila mmoja itabidi aoneshe uwezo wake katika hilo collab. Pengine ndio maana unasema kwamba hilo litakuwa ni bomu la Hiroshima.
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Mmoja ya wasanii ambao hawakufanikiwa kuwa na kolabo nyingi sana wakiwa pale Usafini kwa Sheikh Mansuri ni pamoja na Harmonize na Rayvanny. Ndio watu ambao wasanii ambao hawajakutana mara nyingi kwenye kolabo zaidi ya kolabo mbili tu. Kwa nini? Sheikh Mansuri alihofia sana muunganiko wa Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwa hiyo kitu hichi Sheikh Mansuri hakukiruhusu. Na hata Hamo alivyotoka, Sheikh Mansuri alihakikisha anapandikiza mbegu za chuki kwa Rayvanny, kumuonyesha Rayvanny kwamba Harmonize ni mtu mbaya. Sasa ni hamu kubwa sana ambayo Watanzania wako nayo, kwa sababu ni watu ambao tangu wako Usafini hawajawahi kupata kolabo ile ya kushiba kweli kweli. Wamefanya kolabo mbili tu na zenyewe zilikuwa kama masiala tu. Sasa Watanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla ina hamu kubwa sana ya kusikiliza kolabo ya Rayvanny na Harmonize. A serious collaboration. Wana hamu kubwa sana. Na ndio maana nakwambia ni bomu la Hiroshima. Ndio maana nimekuambia Sheikh Mansuri atatafuta pa kujificha.
Sawa, tukiachana na story hiyo kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, kuna hii story sasa hivi inaendelea sana kuhusiana na Harmonize pamoja na Esma Platnumz. Pengine kuna kitu tunachokijua kwenye hii story, tukapata uhakika zaidi ni kweli.
Na kuota mizizi. Yaani ukiwa na pesa alafu ukiwa na mtu ambaye ana mapenzi ya kweli, hakuna mwanaume atakaye kupokonya. Hayupo. Hayupo. Ila huna pesa, unapendwa, atavumilia, atachoka. Hey, atavumilia, atachoka. Yaani bora apande Verosa akutane na mtu ana range. Atajua tu mume wangu leo anatembelea Verosa, na kwa jitihada anazoziona kwako anajua swala la range ni swala la muda. Lakini mwanamke akiwa na mahusiano na wewe, kutafuta hela hujui, kujibidisha hujui, maarifa kichwani ya kutafuta huna. Hata kama ana mapenzi ya kweli atachoka, sababu anajua uhakika wa kutembelea hata bajaji hautokuwepo. Anasubiri kwako, anatafuta nini? Lakini kuna mwanamke ana mapenzi ya dhati na wewe, anakuona unajibidisha, unajituma, unatafuta, unamhudumia. Akiona renji anaitamani, lakini akikuangalia anajua kwako renji ni swala la muda, anavumilia. Sasa wewe anakupenda, anakupenda kwa dhati, akigeuka hivi ndo kwanza wewe hata kucha za bukubuku unaanza kumpiga kalenda. Ah, baba umekosa bara na pwani, umekosa kote kote.
Umekosa bara na pwani. Baba, shukrani sana.
Shukrani sana mzee baba.
Mimi na enjoy kupiga story na wewe.
Mimi pia na enjoy sana. Unaniuliza maswali mazuri ambayo ni very sensitive, lakini maswali ambayo na mimi yananifikirisha kutoa majibu.
I like that.
Sawa sawa, asante sana.
Shukran.
Na bana, hizo ni fact kutoka kwa mzee wa fact. Mimi napenda kumuita Mayor Mr. Pimbi. Shout out to you ambao wanazidi kuchukua Bongo 24. Wanapita kule mjini YouTube una subscribe, unapita mjini Instagram una follow. Shout out to you MXTZ kwa kupendezesha kichwa changu. Waizi fulani hivi nini? Handsome kama unakuwa handsome hivi. Kumbe ni kukata nywele tu kwa MXTZ. Till next time. Ciao.